Kigoma tayari tumeshafika kwa ajili ya mtanange wa siku ya Jumapili kati ya Simba na Yanga. Dabi imehamia Kigoma na hii ni fainali ya kombe la FA kati ya Simba na Yanga Jumapili. Na hapa tumekutana na mzee wetu ambaye kwa taarifa tumepata kwa ametoka Arusha mpaka hapa Kigoma kwa baiskeli. Kama unavyomuona baiskeli yake hii, atajitambulisha yeye ni nani na atatuambia. Mzee, shikamoo.
Raha bwana.
Kwema.
Kwanza poleni sana na kunisubiri kwa muda wote huo.
Pole na wewe pia.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa ndugu Idi S Mkuu, natoka Arusha, nimetoka Jumatatu tarehe 12 jioni saa 10.
Tarehe 10 Jumatano tarehe 12.
Jumatatu 12.
Jumatatu tarehe 12.
Na mpaka sasa na siku 10. Nafurahi sana nimepokelewa na ndugu zangu hapa Kigoma kwa shangwe na shamra shamra nyingi sana. Kwa hiyo nimekuja kuhudhuria fainali za FA ambazo zitafanyika katika viwanja vya mnaita nini? Lake Tanganyika hapa Kigoma.
Lake Tanganyika. Wakati unatoka kule hesabu zako zilikuwa ni kufika Kigoma muda wa siku ngapi?
Mimi nilikuwa nimepanga siku 10 tu na ndivyo nilivyofanikiwa, japo inaweza kaongezeka nusu ya. Ndio.
Changamoto gani njiani ambazo umekutana nazo? Maana Arusha ni mbali mpaka Kigoma.
Kweli Arusha ni mbali, ni zaidi ya kilomita 1080. Changamoto zipo, kuna wanyama wakali mbugani, lakini bahati nzuri kipindi hiki mimi sikukutana na mnyama yote mkali, bali nimekutana na nyuma watatu mbuga ya Mdori, wanyama wanne twiga, moja na mtoto.
Umekatiza mboga gani?
Wakanipisha mimi nikapita zangu. Kwa hiyo nikaashiria huu ni ushindi wa magoli 3 baadaye.
Watu wanakuwa hawaamini, maana wakiangalia umbali wa Arusha mpaka Kigoma kama ulivyosema kilomita 1000 na zaidi. Ni kweli umetembea na baiskeli wahakikishie, au ulikuwa unapanda malori labda?
Ni kweli nimetembea na baiskeli na vielelezo kila nikopita, kila kijiji, kila kata, madiwani kata, makatibu tarafa wameniona, vituo vya polisi kila kona, madereva, dereva wa mabasi makubwa wana ushahidi wa kutosha. Sijapanda lift ya aina yoyote tangu nimetoka kule.
Mashabiki wa Yanga walikuwa wakipita njiani walikuwa wanakupokeaje?
Walikuwa na shamra shamra nzuri, wana nia nzuri, wanaagiza ushindi tu, isipokuwa wanaomba matawi yafunguliwe kwa bidii kule.
Na kwa watani zenu Simba walikuwa wakikutana nao wanasemaje?
Hata ni watu wanasema mwaka huu mmetushinda, jambo hili limekuwa gumu kuliko yote. Wamekiri kwa hili jambo la kuendesha baiskeli. Mimi mzee mwenye umri wa miaka 69
Kwa hiyo kuendesha kwa baiskeli kunaashiria Simba anakufa siku Jumapili.
anakufa goli 3, tunafumua kile kidonda pale pale tulipopiga tarehe 3 ile.
Na wewe unakuwa kama mzee Mpili.
Haya, mimi mzee mpira namba 1, yani ni kamati ya ufundi ya roho mbaya second.
Yule mzee Mpili yeye ni namba 2, kwa hiyo wewe namba 1.
Yeye namba 1, mimi namba 2.
Asante sana mzee wangu. Na pia hapa tupo na mwenyekiti wa tawi.
Ni Kibera, ndio mwenyekiti wa Ujiji Yanga Afrika. Kwa hiyo tumetoka kumpokea mzee wetu, tumetoka kumpokea kule Kazigunga. Kwa hiyo tuna hakika kwa shangwe hii Simba hawezi kutoka, wala hakuna shida. Na niwaambie tu washabiki wote wa Yanga, wapenzi wa Yanga, asili ya mnyama huishi porini. Mnyama akija mjini anataka kufa. Kwa hiyo Simba anachinjwa. Na huku kwetu kuna ugali unaitwa ugali wa roe. Kwa hiyo nyama yake tutaichoma tule na ugali wa roe, hakuna shida.
Anakufa goli ngapi?
Ni goli 3.
Kwa nini mnakuwa na uhakika zaidi?
Sababu tunayo, nia tunayo, labda watu hawajui. Huyu Manara anaowasifu Simba, baba yake kitovu chake kimetoka hapa Ujiji, tena Ujiji hapa tunapozungumza na nyinyi.
Ujiji.
Lakini katika hatua ya robo finali msimu, nusu finali msimu uliopita, katika kombe hili hili waliweza kuwafunga kwa magoli jumla ya goli 4-1.
Usizungumze Yanga iliyopita ukazungumza na Yanga hii, ni kichekesho.
Hii Yanga mpya.
Hii ni Yanga mpya, na kuhakikishia mwandishi wa habari, mimi nazungumza, Simba anakufa. Akitaka asitake, Simba anakufa Kigoma.
Na sasa huduma za mzee nyinyi ndio mmempokea
Huyu mzee sisi ndo tumempokea, ndio wenyeji wake, na unaona hata Simba wenzetu wale pale, kaja mkimbiaji wao katoka Tarime, wanampokea halafu wanampa wali na maharage. Sisi hatufanyi hivyo. Anakwenda sehemu moja inaitwa Kijama, atapumzika huyu mzee, ataenjoy, ataogelea maji ya Ziwa Tanganyika, atakula samaki anaitwa mgebuka, atakula chakula anachokitaka, atalala gesti anayoitaka siku zote mpaka atakapoondoka.
kwa muda wa siku ngapi?
Yanga!
Mzee wangu, kwa kumalizia tu, utarudi na baiskeli au utapanda gari?
Inategemea wenyeji wangu nimejipanga vipi. Mimi sasa hivi niko chini yao, wakaniambia utakwenda na helicopter sawa, utakwenda na Airbus sawa. Mimi nawasikiliza wao wenyeji wangu.
Mwenyekiti wewe ndio mwenye dhamana kubwa. Sasa na wakati wa kurudi mzee mmepanga kumrudisha na nini?
Kikweli huyu mzee ni lazima asafirishwe.
Na tutaona Arusha anakwenda na nini, iwe ndege, kama ataruhusu baskeli yake kupanda kwenye ndege atakwenda kwa ndege, hilo halina shida, halina shida wala hatuna shida, kwa sababu ile swala la mwanachama mmoja tu. Nikimwambia ndugu yangu Abdulkadir Mushi huyu anatakiwa kusafiri, anakwenda dakika 2 tu, wala haina shida.
Asante sana. Sasa bata hili mnaenda kumalizia wapi?
Hii tunakwenda sehemu moja inaitwa Kidiama, ni sehemu ya starehe, mzee akaenjoy kwenye fuko ya bahari ya Ziwa Tanganyika.
Kwa bahari ziwa Tanganyika.
Asante sana. Asante sana.
Hamna shida, hamna shida.
Shukrani.
Karibu.